Mkutano kati ya wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma na maafisa wa usalama umekosa kupata mwafaka baada ya chama cha wafanyikazi KUSU na muungano wa wahadhiri UASU kusisitiza wahadhiri walipwe jumla ya shilingi bilioni 7.9 kabla ya mazungumzo ya kurejea kazini kufanyika.
Shall not compromise on the payment of 7.9 billion, and it will be paid at one go, because history has taught us if we agree that it will be paid on or before, that is another strike.
If they do not expedite the process and fast track negotiations, signing, registration, and implementation of the 2025-2029 CBA, that is another strike, a red flag.
The time that has been lost by the students, the 5 or 6 weeks that have been lost, will have to be created. These extensions need to be done so that the students do not miss the programs or the studies that they were supposed to do within that period.